Yes, bana, kuna hii video ambayo nimepatana nayo asubuhi ya leo na ni kwamba ina trend sana kupitia mitandao ya TikTok, vitu kama hivyo, Facebook, na inaonyesha feri pale ambapo tunaona kwamba mabawabu wa feri pale wanarushiana mawe live na abiria wa feri, watu ambao walikuwa wanavuka hapa. Na hisi hapa atakuwa ni right, watu ambao wanavuka kwenda town, right, vitu kama hivyo. Yeah, vitu kama hivyo. Sasa ndio hivyo wanarushiana mawe sana hapa hivi. Sasa hii video nataka tuiwatch alafu kwa pamoja tu tuweze kujadili unahisi ni vitu gani vya kuzungumza vya umuhimu hapa, kwa sababu kiukweli hawa ni wafanyikazi lakini ambao pia live hapa kwenye cameras wanarushiana mawe na abiria ambao wamekuja kuvuka, vitu kama hivyo hapa. So kiukweli I don't know what to say right now, but to check alafu tuone inakuwa vipi. Tena kuna mtu ambaye anazungumza pale anasema kwamba wale kule wana mawe zaidi ya nyinyi kule, vitu kama hivyo. Yani kwamba wale kule kuna mawe pale, unajua ukiingia kidogo kwa maji pale kuna mawe mengi sana. Kwa hivyo wangeamua tu kwamba wale abiria waanze kutoka ndani ya feri pale wachukue mawe na wafuate hawa huku, kikweli ingekuwa ni story nyingine mbaya sana. Unajua hasira ya wananchi sometimes na watu ambao wanafanya kazi kwenye afisi za kiserikali au county, vitu kama hivyo, waga ni noma sana. Huenda mpaka wakavunja maofisi, vitu kama hivyo, wakawatafuta kwa lazima na kuwapiga, vitu kama hivyo. Lakini washikaji wanaonekana wanajitahidi kabisa kwa vile ambavyo wanachukua mawe pia na wao wanarusha na uniform za kazi hapa, lakini ndio hivyo bana, cheki kitu hicho. Sasa kwa aliye post video hajaweka sababu ni kwa nini ime happen hivyo, imetokea hivyo kurushiana mawe, but kawaida huwa tunajua ni hali ya kawaida pale feri ama bawabu bana kukosana na abiria ambao wanataka kuvuka pale ama wanataka kuabiri, vitu kama hivyo. Sasa sana sana huwa ni pale ambapo abiria wanacheleweshwa kwenye banda. Yaani unajua kama kuna feri inaweza ikaje ikabeba gari, alafu sasa abiria wanasubiria, wamefungiwa kwenye banda, wanasubiria feri ya abiria, vitu kama hivyo. Kwa mfano pengine ni MV Kilindini ama pengine ni MV Nyayo ndo inakuja kuchukua abiria. Unaona? Wanasubiria pale. Alafu ukute kwamba mabawabu feri imekuja sasa, badala ibebe watu, wao wanaendelea kuweka kwenye banda, wanabeba gari tena. Sasa abiria wao wanakasirika sometimes mpaka unakuta kwamba wanavunja milango, yani yale malango ya mabanda, vitu kama hivyo. So sana sana sababu huwa ni hivyo, au yani kutoshirikiana kwa namna hiyo. Sasa hiyo ndio huwa sababu kubwa kabisa, na nahisi kwamba hapa imetokea namna hiyo, pengine labda wakavunja banda na ndio wakaingia kwa feri kwa lazima lazima, kwa sababu ya pengine wanachelewa kazini, vitu kama hivyo. Sasa unakuta kwamba feri haiji, hata feri ikija mabawabu wanalazimisha inabeba magari, abiria wanakaa pale wametulia. Sasa ndio maana wananchi wanakasirika sana, wanakosana na hawa watu. Sasa ndio maana kunatokea visanga kama hivi hapa. Kwa hiyo yes, ndio hiyo video tuicheki tena, alafu tuone inakuaje hapa. Uniambie comment ya kwako ni gani kuhusiana na tukio hili ama matukio kama haya ambayo yana happen pale feri. Na hapa niliko ni feri hapa Mombasani pale, au sio bana? Kubaya. Lakini hata kiukweli reasoning ya madogo nayo iko vipi? Nyi watu mko kidogo sana hapa, mnachukua mawe mnarushia abiria ambao wako tele feri pale. Wakishuka watu wakujia si mtanyongwa nyi. Anyways, noma sana. Ndo nchi yetu Kenya hii, tunaishi hivyo hivyo, au sio bana? Wow. Ndio hivyo bana. Let me see what you think in the comment section, vitu kama hivyo, niambie maoni yako ni gani kuhusiana na kile ambacho umekiona hapa ama kile ambacho kinaendelea, lakini pia kwa ujumla tu matukio mazima ama matukio mbalimbali huwa ambayo huwa yanafanyika pale feri. Una maoni gani? Unahisi kwamba njia sahihi ni gani pengine ya kuweza kupunguza visanga kama hivi, vitu kama hivyo? Unajua kwamba kuna bridge nyingine kule mbele hivyo ya kuvuka kwa mguu pale, lakini siku hizi naona kama watu hawaipendi, sijui. Alright, nitasoma comment yako baadaye. Mimi naondoka mzee.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.